G Nako sasa hivi kuna namna ambavyo amehama kidogo hivi. Mwanzo alikuwa G Nako ilikuwa ni ile ngumu fulani hivi. Sasa hivi kuna namna ambavyo G Nako sasa hivi amekuwa yuko kibiashara sana. Uligundua nini ama kuna sehemu gani ambayo ulihisi kwamba kuna watu wanakuacha ukasema ngoja nisafiri nao hivi?
Mimi naifanya kila kitu brother. Kila kitu yani. Yani kinachowezekana sasa hivi kinafanyika. Mziki ambao unasikika vizuri, unalia vizuri, iwe hip hop, iwe amapiano, iwe bongo flavor. Ukisikika vizuri tu ukaniridhisha moyo wangu, ukaona hii ni vibe ambayo naweza kushare na watu wangu, nafanya. Sina limitation.
Sawa sawa. Hapa katikati sasa hivi kumekuwa na madude madude ambayo anatoka mazigizaga mengi yani. Yani watu wanatingisha kweli sasa mtu akiachia dude kafyatua, lakini kwa namna kama G Nako nilitegemea kwenye hizi fujo hizi za siku mbili tatu hapa kama ningeona G Nako naye ameingiza kitu chake hapa, lakini mbona kama imekuwa kama umeikataa aka upepo ambao kako hapa katikati.
So hujasikia upepo weusi ni?
Weusi kwamba.
Upepo weusi ndio uko hewani sasa hivi.
Okay.
Yeah man.
Sasa hivi ni time ya weusi kwanza.
Weusi kidogo na release and then nitakuja ku release na mimi.
Niambie namna ambavyo umejipanga kutuletea replacement ya Commando. Moja kati ya hit song, moja kati ya kazi kubwa sana. Watu wanasema sasa hivi G Nako ana mlima mkubwa sana wa kuupanda.
Kwa hiyo anatakiwa kujipanga. Kwani Komando ilikujaje bana?
Ndio mimi najiuliza.
Haitaki kujipanga, vinavyokuja ndio vinavyokuja. Mwenyezi Mungu anavyovileta basi na sisi tunavipokea, tunavifanyia kazi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna mipango mikubwa ambayo inatakiwa ifanyike. Mwenyezi Mungu atakachokileta ndio hicho hicho, najua watu watakipokea.
Okay.
Yeah.
Unahisi kuna kazi kubwa ambayo inakuja kwa hivi karibuni hapa ambayo itatusaulisha Commando?
Zipo kazi, hamtakiwi kuisahau. Kwa nini muisahau? Zote zinakuwa kazi zangu, zipo na watu wanazisikiliza. Haya, na haitaki kuweka mlinganyo kwenye kazi, kwa sababu ujue mwisho wa siku unatakiwa tu uwape watu burudani nzuri. Naelewa, mziki uwe mzuri siku zote.
Kuna mtu aliniambia kwamba ukifanya kazi na Nasibu bwana kuna raha sana. Wewe waulize watoto waliofanya kazi na Diamond bwana, watakwambia mchizi anapambania collab tofauti na kufanya kazi na mtu mwingine. Wewe umesha experience kufanya kazi na wasanii mbalimbali ukiwepo Diamond Platnumz. Niambie tofauti wa kufanya collab na Simba na kufanya collab na wasanii wengine ambao G Nako ameshafanya nao.
Anafanya kazi sana. Yaani anataka perfection. Yaani mtu ambaye anataka kitu kiwe kizuri kwa sababu level ambazo yupo na kwa namna ambavyo amekuwa hiyo na consistency ya muda mrefu, anataka bado aendelee kuimaintain. Kwa hiyo lazima kazi iwe nzuri, lazima ifike kwenye viwango vile ambavyo vinatakiwa. So tulifika kwenye hivyo viwango I think, na kazi ilitoka na nafikiri watu waliona viwango havijashuka. Yeah.
Kwenye hili ambalo linaendelea sasa hivi baina ya tumuongelee mtu kama producer S2Kizzy na tunaongelea mtu kama Baddest kwenye hiki ambacho kinaendelea juu ya hii track ya Sensema ambayo inasemekana Rayvanny pamoja na Harmonize, Baddest alikuwa analalamika kwamba huo mchongo ulikuwa ni wake na wamemsnitch kwenye hili. Wao unapokaa unapoona ambition ama zigizaga zinaendelea kama hizi, wewe say yako inakuwa ni ipi hasa kwa washikaji zako ambao pia mna fight kwenye industry moja? Kuna muda mnakutana mnashauriana, ushauri wako unakuwa ni ipi G?
Sasa mimi naingiaje hapo? S2Kizzy, Baddest, Rayvanny. Mimi naingiaje hapo?
Kwa nini usiingie hapo? Wanajuana.
Mimi siwezi kuingia hapo bwana.
Wanajuana.
Jambo lao hilo, mimi siwezi kuingia.
Wana jambo lao.
Siwezi kuingia mimi. Jambo lao hilo na mimi sijioni katikati hapo.
Usiniambie kwamba inatokea siku unakutana wanavutana mashati alafu kanaambia kwamba mimi siwezi kuingia hapa.
Hilo swala lingine sasa.
Hapo utaingia.
Sitakuwepo.
Okay.
Sasa hivi sipo.
Sasa hivi hapana.
Sipo kwenye scene.
Okay. Sawa sawa. Liza mwanangu.
Na hapo
Moja tu la wana wa Arusha anasema kwamba Arusha ndio mkoa ambao pia unaongoza kwa rappers ambao inasemekana hamuelewani sana.
sio kweli.
Ushirikiano.
Sio kweli.
Unaiteteaje hiyo point kabla hujafunga mlango?
Sio kweli.
Unaikimbia hiyo G.